Barabara zetu za kawaida. Wanaotumia meli watatumia kwenye njia za maji. Bwana asifiwe. Watakaotumia ndege nao zitaruka tu angani, zitaenda kiwanja na kiwanja, lakini haiwezi kukufikisha unapotakiwa kufika. Ukitaka kutumia pikipiki ama bodaboda itafika tu level fulani, nayo haiwezi kukupeleka chumbani. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna vitu Mungu aliamua kuviweka, kila mtu na imani yake aishi hivyo. Aliamua kutupa usingizi, lakini hakutupa kitanda. Kitanda unakitengeneza mwenyewe, lakini hauzuiliwi kulala chini, nayo ni imani. Bwana asifiwe. Hauzuiliwi kulala kwenye sakafu, katandika tu mkeka ama ukaweka vitenge vyako viwili vitatu, unalala. Lakini mwingine anasema imani yangu natakiwa nilale juu ya kitanda tena kizuri. Amen. Nilale juu ya kitanda tena kizuri na mablanketi mazuri na kadhalika. Efeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ama magumu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kumbe kuna nguvu iko ndani mwa mtu ndiyo inayopelekea matokeo yatokee. Sasa ile nguvu itendayo kazi ndani ya mtu, ile nguvu itendayo kazi kuhakikisha vitu vinatokea, ndio inaitwa imani. Bwana asifiwe. Ile nguvu inayopelekea vitu vikazaliwa. Hivi hujaiona umekaa tu na uelewi inakuwaje, lakini huko ndani hauoni kushindwa. Kile kipengele cha kutokuona kushindwa, unaona kuvuka, inaitwa imani. Kwa kazi ya imani inafanyaga mambo magumu yawezekane, lakini haifanyi yawe marahisi. Kwa macho ya kawaida yanaweza kakataa, lakini kwa macho ya rohoni inayafanya yawezekane. Amen, eh? Ndio maana ni utovu wa nidhamu kukubaliana na anayezuia ya kwamba huwezi kufika mahali fulani. Kitendo cha kukubaliana naye ina maana imani yako imekufa. Mtu anayeishi bila imani hana tofauti na maiti. Yaani ukiishi bila imani, yaani umepigwa ganzi nje na ndani. Mimi naombeaga watu waliopigwa ganzi upande huu. Unakuta tunakwambia, mtumishi, nilikuwa siwezi kufanya hivi, nilikuwa siwezi kufanya. Kwa mfano, kabla sijafika hapo, nikiwa mkoa wa Morogoro huko juzi kati, dada ana pumu, anasema alizaliwa nayo. Bwana asifiwe. Anasema alizaliwa nayo. Tukiwa katika kuomba ibada tena za asubuhi, nilimbaini ibada ya asubuhi. Jioni alikuwa amechangamka, alikuwa mhudumu, anavaa na vya kuvaa vya hudumu, kumbe ana pumu amezaliwa nayo. Bwana asifiwe. Lakini tukikaa asubuhi, si unakuwa wachache, unapata hata muda kumsikiliza mtu kwa utulivu. Asubuhi nikakuta anapumua kwa shida, nikasema roho ya pumu ikuachie. Alianza kukohoa mfululizo, alianza kukohoa mfululizo. Katika kukohoa mfululizo yakatoka mabonge mabonge kutoka huku ndani. Aliporudi mchana akasema nimeshinda shinda ambayo naitamaniki miaka mingi sijawahi kuipata, ila leo nimeipata. Nikasema kweli? Akasema yani namna nilivyoshinda, mtumishi wa Mungu, ni mara nyingi huwa natamani najifananisha ili na wenzangu nao ndo wanakuaga hivi hivi, na wenzangu wanakuwa hivi, muda wote nakuwa kama napanda mlima. Anasema masaa yote nikikaa hivi nakuwa kama napanda mlima, natamaniki ile pressure ya huku ndani iondoke. Mnaweza mkahamia huko na mwamie tu upande huko wote. Sasa ile pressure ya kupanda mlima kila siku ndiyo inayonitokea. Bwana asifiwe. Kilichonipa nguvu na kwamba Mungu yupo kazini kwa kiwango ambacho kijawahi kutokea. Kumbe aliweka shauku. Kwa kama umeweka shauku ya jambo fulani, usikubali ile shauku ife pasipo kutokea. Unachotamani kitokee.
Kwa kitendo cha kutamani kitokee inaitwaga imani yenye kuhamisha milima. Bwana asifiwe. Unanielewa ninachokisema? Kama Paulo anajaribu kujivuna kwa Waefeso, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya vile tuombavyo, zaidi ya vile tuwazavyo. Kwa hiyo hawezi kupata matokeo chanya bila mawazo. Lazima kuwe na mkakati maalum wa jambo fulani. Sasa huo mkakati wa jambo fulani hauhitaji vitu kwanza. Hapa ndipo tunapokwama Wakristo. Cha kwanza ni mkakati. Kuna vitu ulikuwa unatamani kuvifanya, lakini ukwanza mikakati yoyote ya hivyo vitu. Bwana asifiwe. Yaani au kuanzaga jambo lolote la huo mkakati. Huo mkakati umeweka kwenye mipangilio ipi? Yaani yale matarajio ndio Mungu anayataka yazaliwe huku ndani, hata kama hayajatokea kwanza. Anasema imani ni matarajio, ni ule uhakika wa kwamba mimi sitakuwa yule, nitakuwa huyu mpya. Amen, eh? Yaani kitendo cha kuona upya ndani, ndipo natafuta kitu kingine. Unajua tunaishi kawaida kawaida kwa sababu imani tunaifanya ya watu wengine. Wanaotakiwa kufaidika wa kwanza ndio sisi tunaoshinda kanisani. Cheki, tuliokuja kanisani hakuna pengine hata mmoja aliyekuja na gari, lakini ambao washindi wanakuja Jumapili wanafanya mambo yao. Kwa nini? Kwa sababu wana njia mbadala ya kuhakikisha vile vitu wanavipata. Sisi tuna ile Mungu anajua ye. No, Mungu ana uhakika kwamba unampenda, hana uhakika. Nasema unajuaje? Samueli wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 3 anasema ikiwa sasa Samueli aliwaambia nyumba ya Israeli, ikiwa unamrudia Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, sio kwa moyo, mtego uko kwa moyo wote. Unaelewa ninachokisema? Kuna mahali fulani Ibrahimu hapati baraka mpaka anakubali kuondoka eneo moja kwenda eneo lingine, anapotii sauti ya Mungu kwenda eneo lingine. Sasa cheki, ni mara ngapi umesikia sauti, mwaka huu uko usilime, bora ukakodi shamba, lakini mwaka huu usilime. Afu una force, unasema naenda kulima, na unaenda kulima hakuna unachokipata, unaishia kupata vyakula tu vya kuishia kula, kumbe ulitakiwa upate. Yesu alipokuwa anakuletea wazo mwaka huu kakodi shamba la maharage, achana na mahindi yaliyomo ndani, yatafika mwaka ujao, kakodi lile. Walijua ni wazo tu, kumbe Mungu ndo alikuwa analeta kitu ndani yako ili kipate kukuletea jambo lingine la msingi. Sasa watu wanapenda kushughulikia vya kuambia na watu badala ya kushughulikia vya kuambiwa na nafsi zao. Umeelewa? Yaani kuna vitu unavisikia ndani unavipuuzia, afu kuna vitu unataka uambiwe na jirani ndio ufanye. Mimi nilikuwa nafikiria, naye amesema mimi nilikuwa nafikiria hivi, kumbe kuna wazo lilipata ndani, lile wazo ndo mtaji. Yaani kesho yako imekaa ndani ya mawazo yako. Nasema kesho yako haijakaa ndani ya story, imekaa ndani ya mawazo. Kuna jamaa alikaa akasema tuunde kitu kinaitwa kikoba, ndio maana kinatengeneza kesho za watu. Kwa kuna kesho za watu wengine zinakuwa bora, zingine zinakuwa mbaya. Kwa nini? Hata kama yupo kwenye kikoba, mikono yake isipokuwa bora, kile kikoba anapoteza muda, anawafaidisha wengine. Kwa nini? Biblia inaniambia kwenye Mithali 3:16, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa kumbe kinacholeta fedha ni mikono yako, sio mikono ya kikoba. Ni mikono yako uliyopewa na Mungu ndio inaomiliki fedha. O, sio fedha ya kutunziwa na mtu ndio ina faida. Fedha ya kupita kwenye mikono yako ndio ina uwezo kubadilisha maisha ya kwako. Bwana asifiwe.
Haleluya. Nini ambacho nataka ukielewe ni kwamba imani ni kibebeo cha kesho yako. Kesho yako imejificha kwenye kifaa kinaitwa imani. Ndio maana kuna mahali Paulo anasema na tujitwae silaha inayoitwa imani. Kwa kumbe silaha bora kwenye maisha ya mwamini ni imani. Bwana asifiwe. Kwani kanisani tunakujaje? Si tunakuja kwa imani? Sasa tunakuja kwa imani, lakini hatupokei kwa imani. Tunakuja kukamilisha wajibu ya kwamba nimekuja kanisani, lakini hatuji kupokea kile tunachopaswa kupokea. Unajua huko mbele nitafundisha madhabahu ni nini kwenye hilo somo tunaendelea nalo jioni. Unajua hichi kifaa kimewekwa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu yeyote anayetaka apate baraka, akutane na Mungu, ni lazima aende kwenye madhabahu. Kwa Mungu na miungu vyote vinatumia madhabahu kwa lengo la kuwabariki watu. Kwa mwingine tunakuja naye hapa, lakini ana madhabahu nyingine ya pili. Ndio maana jana nilisema maisha ni siri. Ndio maana ni hatari kukurupukia jambo usipolijua kwa ndani. Bwana asifiwe. Kwa kinachopaswa ni ujue jambo kwa ndani. Ukishaona moyo umekataa kwenye hilo, usifanye uvivu kufanya maamuzi. Hakikisha unafanya maamuzi ya uhakika. Kwa nini? Kwa sababu anayekukataza ni wewe, ni Yesu ndani yako. Yaani Yesu anaingilia mawazo sasa, umekurupuka hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimefanikiwa jambo moja tu, sifanyi jambo pasipo kuambiwa huko ndani. Yaani hakuna. Siku moja nilifungua ofisi moja ya maziwa, ila niliambiwa huko ndani. Sasa cheki mtihani ulikuwa. Niliambiwa na sehemu ambapo ofisi inatakiwa iwe. Nilichokuwa na waza, mbona ule mtaa ni mtaa wa masaluni? Ila Mungu aliniambia kabisa ule mtaa, na aliniambia mwenye nyumba, simjui, aliniambia mwenye nyumba yuko mahali fulani, namba yake utachukua kwa fulani. Kulipokuja nikaanza kushughulikia hilo. Cha kwanza nilienda kutalii hilo eneo. Nilipofika, cha ajabu nilichokutana nacho, masaluni yamejaa la kwanza. Unafanyaje? Hivi nitaweka ofisi ya maziwa huku? Yaani nilichokuwa nakiwaza huku, nitawekaje? Bwana asifiwe. Nikarudi nyumbani sielewi, yalikuwa mawazo yangu, alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Sijakaa sawa, nikakuta kuna dalali ananipigia chumba. Mtumishi, nimeambiwa unataka chumba. Sikiliza, sijamwambia mtu yeyote nahitaji chumba, ila nikapigiwa simu na dalali, nimesikia unataka chumba. Nikasema kweli ndio nataka. Akasema kiko sehemu fulani. Nikasema okay, ngoja nije. Ninakwenda, ni pale pale nilipoona katika maono. Unanielewa ninachokisema? Yaani pale pale asubuhi nilipoelekea kuangalia, nipo hapa, wanasema hiki kinatoka hiki hiki. Wewe ni mtumishi wa Mungu, itakiwa nipe 70,000, nipe tu chochote. Nasikia anachokisema, nipe tu chochote. Sasa chochote sinatoa rushwa. Sasa ndio maana nasema nipe tu chochote nipate kanauli na mimi. Hivyo naelewa maana ya kanauli, nipate kanauli na mimi. Nikawa natoa 20,000 nimpe. Hiyo natoa 20,000 nimpe. Akasema mtumishi yote nipe tu 5,000 mimi, 5,000 mimi nanitosha. Sasa cheki, Mungu ameipruni kutoka 70,000 ya kodi ya mwezi mmoja mpaka anataka 5,000. Sio yeye aliyetafuta kile chumba, alitafuta Yesu jana. Ndio maana aliniambia ya kwamba nenda mahali fulani ukaweke kitu cha aina fulani. Kwa mimi biashara sikuwazaga, ilikuja yenyewe huku ndani. Nani aliyeleta? Yule anayesimamia mawazo. Yesu yupo kwa ajili ya kusimamia mawazo ya watu, hayupo kusimamia umbea wa watu. Kwa hiyo ni hasara kupambana na umbea wa mtu. Eti fulani alikuwa ananisema hivi, alikuwa ananisema hivi.
Na kisha kusema je, nini amepata? Umepata makovu usoni? Unakuta hapana, haujapata makovu usoni. Imani inasema tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa unachotaka kukiangalia, usiangalie walikuwa anasemaje, angalia ndani unataka kuwa nani. Haleluya. Kwa wengi tunakwama kwa sababu tunahangaika. Alikuwa ananisema nini? Alikuwa anajadili vipi? Nasema hivi, kujadiliwa ni sehemu ya kukupeleka level ya pale unapotaka kufika, lakini shetani analeta huo mjadala ili kukutoa njiani. Mimi nimesoma maandiko, Yesu amewahi ondoka, amewahi toka Uyahudi, alienda Galilaya. Ukisoma ile Yohana sura ya 4 mwishoni pale utakutana na hivyo vitu. Anasema Yesu mwenye aliondoka Uyahudi alienda Galilaya. Alikuwa anakimbia maneno. Ukiwa mwenye imani na mtu unayefanya makubwa, lazima utengenezee vitu. Sasa vile vitu vinapokuja vinakuja kukuimarisha. Hupaswi kuondoka kwenye nafasi. Hupaswi kuondoka kwenye nafasi. Haupaswi kuondoka kwenye nafasi. Wakati najiandaa mimi kuja huku, kuna mtu alisema vibaya. Alileta huko habari zangu mbaya. Niko naomba Mungu, nenda Mbozi, nasema nini? Anasema ondoa ubaya. Akawa ananiletea picha ya mtu ambaye alikuwa anasema vibaya baadhi ya watu. Nasema mbona kama namfahamu ila sikumbuki jina. Mbona namfahamu? Bwana asifiwe. Mbona namfahamu? Bwana asifiwe. Mbona namfahamu simkumbuki. Cheki hichi kilichotokea. Mwanangu mmoja akanipigia simu, baba nataka niongee nawe, nikutahadharishe 1 2 3. Nasema okay, nakijua hichi, nakijua. Sasa cheki, unakumbuka jana nilisema mzee, unajua nilitaka nisije, ila Mungu alisema nenda. Bwana asifiwe. Kwenye maisha unapotaka kwenda kwenye jambo la maana, kuna kakikwazo utakutana nako. Unapofaulu kuvuka kikwazo, ndipo unapoenda kwenye hatima yako. Ngoja niseme hivi, yaani ukubwa wa kesho yako ulivyo, ndivyo ndio ukubwa wa vita yako ulivyo. Vita yako inakuja kulingana na ukubwa wa kesho ya kwako. Kakesho kako kakiwa kadogo, kavita kako kanakuwa kadunchu. Aliye na likesho likubwa na vita yake ni kubwa. Ninakuombea katika jina la Yesu, usiogope vita, pigania kesho yako. Haleluya! Yaani uko hapa, si umekaa hapa, kuna mambo natakiwa ukayafanikishe, lakini kuna namna tu kasauti kasema unapoteza muda. No, upotezi muda. Yaani unapalilia kibarua chako cha kesho. Kesho inatengenezwa leo. Kwa hapa tupo tunatengeneza kesho. Kesho imejificha leo. Kwa ukifaulu kuipita leo, unafaulu kuivuka kesho. Nilikuwa naongea na wachungaji, nimesema kitu cha ajabu sana. Nilikuwa naongea na wachungaji Singida mwezi wa 4, kama 400 na kitu, dayosisi ya kaskazini kule. 400 na wamekaa. Nikasukumwa niombee wa mama wachungaji. Unajua walikuwa na mapepo nusu. Sisi naongea na nielewa ukanda huo. Nilichojifunza na kushangaa ni okay. Kwa kumbe wale wanaosema kukaa karibu na mahakama sio ndio kuzijua sheria, ndio hapa. Unanielewa ninachosema? Na nilikuwa maeneo fulani huko Kyela, nilikutana na scenario ya mama mchungaji anaosema vibaya, ila nilivyokaa naye zile siku 8 pale kwake, mimi napendaga kukaa hapo hapo kanisani. Nilipofanikiwa, japo mazingira hayakuwa rafiki, wakanipeleka hotelini. Lakini asubuhi na mapema nikitoka morning glory nakaa kwanza pale, najifunza, naelewa. Nilichokuja kujifunza nikakuta yule mama na ndoto, lakini alipo Kutana na kitabu kimoja kwenye kitabu cha waraka kwanza Petro sura ya 3, nafikiri ni mstari wa 17. Biblia inasema wanaume tuishi na akili kwa mama zetu, si ndio? Anasema tuwatii kama chombo dhaifu, lakini pale yenyewe Biblia inasema tuishi kama chombo kisicho na nguvu. Hivyo umemwona mama anavyojichukulia wale, anasema hivi, mama asipowezeshwa hawezi, akiwezeshwa anaweza. Tayari amejituni kama yeye chombo kisicho na nguvu. Lakini Biblia haikumaanisha hivyo, ilisema tuishi kama chombo kisicho na nguvu. Unakijua chombo kisicho na nguvu kinatunzwa kwa gharama kubwa. Chombo kisicho na nguvu ni sawa na sahani ya udongo ya gharama. Unaelewa? Biblia inasema shetani ni kama simba au ngurumaye, lakini sio simba, ila ni kama. Wanajaribu kumfananisha, lakini sio simba. Kwani kwa sababu tunaye simba mmoja wa kabila la Yuda peke yake. Kwa kitendo cha kuishi kama chombo kisicho na nguvu ni tafsiri ambayo shetani ameitumia kutupiga. Ndio hicho mwanamke anaichukulia hivyo hivyo, anaishia kufanya vitu vya kawaida kawaida. Yaani yeye anaamini akipanga bamia hivi na nyanya chungu ndo levo yake ya maisha. Anaamini akifanya mambo fulani makubwa makubwa, yani kuna namna fulani anakufuru. Yani shetani ndo ameamua kufanya hivyo. Nilivyoanza kuelewa hivi, nilianza kumbadilishia mamangu mtazamo kidogo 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 kidogo. Aliugua mwaka huu, sijui mwaka jana aliugua. Baada ya kuugua wakasema ni uzazi, mtoto wa mwisho umemzaa wakati umri umeenda sana, ndivyo alimwambia. Wakasema imepelekea figo kufeli, wakasema inabidi aende Ikonda, si wapi kule Kyela, wakasema imeshindikana, wakasema Ikonda au hospitali ya rufaa. Cheki hilo wiki nikawa nimetumia karibia milioni na nusu. Yaani natoka huku nikipata fedha ni kwa ajili yake. Siku moja nimejifungia nikasema, Mungu ulisema mama ni sawa na chombo dhaifu, lakini sio dhaifu ile ambayo watu wanaichukulia, ni sawa na chombo cha thamani. Sasa chombo cha thamani ili kipate shida ni lazima utikise kabati. Uongo. Ili chupa ivunjike, ina maana ulishika vibaya. Ili sahani ya udongo ipasuke, mtu tu ametoka huko labda amepiga, kwa sababu unatenga sehemu iliyo salama, si ndio mama? Yaani unatenga sehemu iliyo salama. Kwa kama unatenga sehemu iliyo salama nini? Nikaanza kumfananisha, yaani maombi yangu yakaanza hivi: Mungu umesema hiki ni chombo bora, alafu ndicho kilichonizaa mimi, yaani napata jeraha, yeye anaendelea kusumbuka, mimi nitasemaje Yesu anaokoa? Nikakumbuka Yakobo 5:17 anasema kama Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, alikuwa na mapungufu kama ya kwetu. Nani? Elia alikuwa na mapungufu kama sisi, lakini huyu huyu mwamba aliuambia mlima, aliambiaje mvua isinyeshe kwa miaka 3 na ikatii. Kama aliambia kwa miaka 3 ikamsikiliza na ikunyesha. Cheki mwana wa Mungu, Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia moja kama sisi. Sasa sisi tunashindwaje kusimamisha mambo yasiyo na faida kwetu? Tukasema sasa naelekea uelekeo huu hapa. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Yaani vile unavyojichukulia kwa udogo Ndivyo matokeo yako yatakuwa madogo. Vile unavyojichukulia kwa ukubwa, unatangaza kesho yako kuwa ni kubwa. Vile unavyojiona wewe kama mnyonge, nasema hata kesho yako itakuwa ya kinyonge kinyonge. Anza kuchangamka ndani ili na biashara zako zichangamke. Anza kuchangamka leo ili kesho yako ichangamke. Yesu ana shida na moyo uliochangamka. Anasema huo moyo ni nini? Ni dawa. Haleluya. Sasa kumbe vinavyotufirisha ni kwenda kinyume nyume na maandiko. Udhaifu aliousema alikuwa anasema ni chombo cha thamani kinatunzwa kwa uangalifu. Naelewa ninachokisema? Yaani tunapaswa kukitunzwa kwa uangalifu mkubwa. Nitapata muda huko nitakufundisha aina ya mikono ambayo Mungu ametupa na hiyo mikono unaoitumia leo hii. Nitakufundisha huko mbele tunakoelekea. Wewe jitahidi tu kuwahi. Nini ninachokitaka? Natamani hili wiki ikibidi. Yaani wewe unabebeshwa maono mwenyewe unachanganyikiwa. Wewe unajua kuchanganyikiwa. Nimewambia sijui wananifuatilia wanangu. Baada ya kumkuta wale nyoka ndani na kuwaua, ndipo biashara ikafunguka. Baada ya kukutana na vitu fulani, ndipo na biashara ya aluminium ikafunguka. Nasema hivi, mama ntilie anasahau shida. Yaani mama ntilie anapata faida kubwa kuliko aliye na duka. Sijui unaelewa ninachokisema. Nasema maisha ni vile unavyoona wewe. Kitendo cha kuona kwa ukubwa, tafsiri yake unatangaza ukubwa. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu yule Mariamu anaambia umepata neema, usiogope. Kwani kulikuwa na uwezekano kwenye Israeli yote ile pale akapatikana bikira mmoja akawekewa mtoto. Kwa nini Mungu anaamua kumtumia mke wa mtu ambaye Mariamu alikuwa mke wa Yusufu, afu ndiye anawekewa mtoto? Cheki Biblia inasema Mariamu, usiogope, umepata neema. Na kuombea na wewe wawepo watu wa kukutia moyo. Wawepo akina Elizabeth wako wakamwambia usiogope, hapo unapita hapa, usiogope, usiogope. Nasema wawepo hata kama atakwambia kinafiki, pokea hivyo hivyo, pokea hivyo hivyo. Sasa hivi ushaonaga? Anasema yani yule asemaki vya moyoni, alichokosea ni kusema ya kwamba ubarikiwe, alafu wewe ipokee mazima mazima. Alikuwa anasema kinyume nyume, anajijua yeye, lakini kwa kuwa amesema ubarikiwe, wewe songa mbele na ubarikiwe, wewe sogea mbele na ufanye nini na ubarikiwe. Tunachotaka kwenye hii dunia, tunataka matokeo. Tunataka nini? Sasa Ukristo gani ambao kila siku upo upati matokeo? Kisa kuwapa majina watu. Yaani kadri unavyomsema mtu vibaya, kama ndo amenyoka na Yesu wake, ndipo unapozidi kumsogeza mbele. Unanielewa ninachokisema? Yaani kadri unavyomtungia mtu vitu, kwa lugha rahisi, yaani unavyoingilia kujadili maisha ya mtu, hauna uhakika au nayo, ujuani yeye na Yesu wake. Yaani kadri unavyozidi kuongea kwa ubaya ama kwa uzuri, ndo anazidi kusonga mbele. Wanaokwama ndio wale wanaorudi kwanza kujihukumu na yale waliosemewa vibaya, hata kama walikuwa wako wazuri. Jana nilisema hivi, hauwezi kupendwa na kila mtu. Ni hela tu inayopendwaga na kila mtu, hela peke yake. Lakini tunaweza tukakaa hapa nasema huu sharika nzima, huu mchungaji, unaweza kawepo watu watano tu wanakupiga vita, lakini maelfu waliopo hapa wote wanakupenda. Shida wanaotofautiana, wale watano wanakuwaga na kimdomo sana, yaani akitoka hapa anaongea pale, anaongea pale, anaongea. Wiki tunawashona midomo wote, wote tunawashona midomo, yaani wote wanaokutabiria mambo mabaya, wiki tunawashona wote.
Haleluya! Waliosema sijui hautafika popote, tunawashona midomo tena bila ganzi. Tutasema Bwana, na ijulikane hapa leo ya kwamba upo wewe Mungu. Haleluya! Wameturudisha nyuma sana hawa. Sasa mimi nikushauri kitu, usihangaike na watu, hangaika na Yesu. Anayehangaika na watu anaangukaga vibaya sana. Hangaika na Yesu. Masikio makubwa, mdomo mdogo. Usikie mengi, ongea maduchu. Bwana asifiwe. Unanielewa Bwana Mungu ninachokisema? Nikupe hapa mjeka hata saa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame. Tupite hapa, tuje hapa. Tutoke kwenye viti hapa, tuombe kidogo eti. Tuombe kidogo. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake. Ni tabibu, ni dawa yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na nimejifunza kitu. Mwanadamu yeyote huwa hapendi maendeleo ya mtu. Akikuonyeshea hivi live ni bahati, ni wachache. Ukienda kuomba ushauri kwa tajiri yote, atakupa ule wa juu juu. Kuna vitu tu ataviweka kwa siri. Bwana asifiwe. Kuna mambo tu atayaweka kwa siri. Sasa jitahidi na wewe mambo yako kuwa special. Afu usidharau mambo yako. Ukidharau mambo yako, unataka nani aheshimu mambo yako? Heshimu kile Mungu alichokupa. Heshimu wale watoto wako ambao Yesu amekupa. Yaani ndio watoto wako hao. Yaani hao ndio watakuletea mkuu wa wilaya. Hao watakuletea bosi hao. Yaani hao ndio watakaobadilisha kesho yako hao. Sasa ukitaka kuangalia watoto wa siku hizi, wao ni wa siku hizi. Lakini wa kwako sio wa siku hizi. Wa kwako wanaenda na wakati uliopo. Marufuku kukata tamaa. Bwana asifiwe. Tunataka vitu vitokee na kutokea. Niko anaomba na madam mmoja, nafikiri mwalimu mahali fulani, anasema nimefanya miaka 17 kazi, sijai kupanda daraja. Yaani hajai kuongezeka mshahara, hajai kupanda daraja. Sasa je, tuliombaga saa 4:30 usiku, afu saa 5:30 usiku akatumiwa message, akajaze fomu kwa mkurugenzi za kupanda daraja. Yaani saa 4:30 nimeomba usiku, saa 5 napata message. Sasa can you imagine? Unaweza ukafikiria hiyo message na maana ilitumwa kwa miaka iliganda tu, haikuja kwake. Hivi inawezekanaje? Kwanza saa 5 sio muda wa kazi, saa 5 sio muda wa kazi usiku. Mwisho saa 9 alasiri ndio masaa ya kazi serikalini, si ndio? Labda ukizidi kidogo saa 9:30, saa 10 kwa watu wa benki mpaka saa 10:30. Lakini yeye saa 5 usiku ndipo akapata ujumbe unahitajika kwa mkurugenzi haraka sana kesho asubuhi.
Hivi unaelewa ninachokisema? Nasema ukianza kuwaza habari ya Mungu anavyofanya kazi utachelewa. Wewe endelea kuamini tu. Wewe endelea kuamini tu, isikusumbue. Itatokea saa ngapi unachotaka kutokea. Yaani hiyo hiyo saa unayokata tamaa, Yesu ndiye anapotengeneza jambo lake. Na mimi natamani ili wiki ili lisiwe la kusubiri peke yake, liwe ni wiki la kusikia, kutendea kazi na kupokea. Nilisema tunapokea kabla hatujavimiliki, yaani kabla hatujavishika mkononi. Sisi huku ndani unamiliki ya kwamba usione umaskini wa kutupwa tena, ona utajiri ndani yako. Usione kukataliwa, ona kukubalika. Usione ugonjwa wa aibu, ona uponyaji wa ajabu. Kwa nini? Mungu ana tabia ya kuja na bajeti ambayo hata ikuwepo. Yaani hapa kuna bajeti imeshushwa saizi kulingana na kila mtu na uhitaji wake. Kuna bajeti imeshushwa muda huu iko hapa. Sasa Yesu anataka tuone kuamini kwako basi. Bwana asifiwe. Fumba macho tuombe. Baba, katika jina lako, katika jina lako Yesu, asante kwa kuwa umetuleta asubuhi tena watoto wako. Umetuleta kwa nguvu mpya, kwa kibali kipya, mwanzo mpya wa siku Bwana. Sisi sote tulioko hapa, wengine watatoka hapa kwenda kazini kwao, maofisini kwao, Bwana, wengine wataenda shambani. Wote hao wanatamani kuziona nguvu zako. Na achilia uwepo wako kwenye nafsi zao na mikono yao. Asiwepo e Bwana ambaye atakwama, katika jina la Yesu. Sote tunataka kukuona wewe Mungu wa kweli. Tunataka kukuona Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Roho yoyote inayoenda kinyume na maisha yao, chochote kilicho kibaya, Yesu natangulia kwenye kiti chake cha kazini na kiachilia moto, na kiachilia moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa nataka kila mtu uombe, tutumie dakika 2-3 uombe. Amen. Uombe. Sawa? Omba, unatafuta hapo kanafasi, unaomba. Sema Bwana Yesu. Sasa usiombe kinyonge. Ishaona ndo gari ya hela imeanguka hapo, na askari wamekuja wanasema okoteni hela tu, msiharibu gari ya watu. Unaokotaje? Si utatamani uwe na mandoo hata matatu? Yaani unazoa unaweka huku imeshikilia huku unazoa, yani unakomba, si ndio? Sasa kwenye maombi naona kabisa unataka ombe kinyonge. Omba. Amen. Fanya nini? Omba. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaharibu kila mtandao, kila nafsi iliyoshikilia baraka zangu asubuhi ya leo naharibu Bwana kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nafuta kila mkakati uliopita usiku wa manane, waliopitisha usiku wa manane, kila harakati walizozipitisha usiku wa manane, leo hii ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipango ya nguvu za giza aya, kataa, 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 kataa hiyo mikakati, kataa, kataa hiyo roho unaoisikia, ikatae, ikatae, kataa, kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa, kataa. Kuna dalili unazisikia ndani, kuna dalili za magonjwa, zikatae kwa damu ya Yesu. Popote ulipo unapotufuatilia, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa, kataa. Tunakataa, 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 Kataa kinachokufanya usifike penye neema yako. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Hiyo vita iliyopanga kukumaliza haitakupata. Hayo maroho ya magonjwa yakataa, yakataa, yakataa. Kataa kwa damu ya Yesu, kataa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, nguvu za giza hazitafanikiwa, hazitafanikiwa. Giza lolote halitafanikiwa ndani yako. Vita yoyote haitachukua nafasi ndani yako. Vita yoyote inakuachia, inakuachia. Kila vita, kila vita iliyokaa kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kataa hiyo vita, kataa hiyo vita, hiyo vita, kataa, kataa hiyo vita, ikatae hiyo vita. Vita yoyote iliyoko ndani yake, hiyo vita, vita ya kazi, vita ya ajira, vita ya ukoo, haina nafasi ndani yake. Hiyo vita ikuachie, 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 ikuachie. Hiyo vita, vita ya kazi inakuachia, inakuachia. Yale maroho hayana nafasi ndani yako, hayana nafasi ndani yako. Hayo maroho, hayo maroho, hayo maroho hayana nafasi ndani yake, hayana nafasi ndani yake, hayana nafasi ndani yake. Pepo hauna nafasi. Achia baraka zake, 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 achia kazi zake, achia, achia, achia baraka zake haraka, achia baraka zake, achia hicho kifungo akafunguke, funguka, funguka hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo kinafunguka, kinafunguka, kinafunguka hicho kifungo, hicho kifungo, anatoka kwenye hicho kifungo, anatoka, anatoka, anatoka kwenye hicho kifungo, hicho kifungo, hicho kifungo, anatoka, anatoka, unatoka kwenye hicho kifungo cha watoto, unatoka, unatoka kwenye hicho kifungo cha uzao, unatoka hicho kifungo cha uzao, unatoka, unatoka, unatoka kwenye vita ya watoto wako wa kike. Hao watoto wanatoka, wanatoka. Achia watoto wake. Hiyo roho, hiyo roho iliyo kinyume na maisha yake, pokea upako, pokea, pokea hayo maroho, hiyo kwikwi iliyokaa ndani yake, ninaifyonza na kuinyosha na kuiondoa. Hiyo vita mwanangu inaondoka, hiyo vita inaondoka, inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, tumsaidie huyu dada. Sema, Bwana Yesu, kila mtandao uliokaa juu yake, uliokaa juu yake, kila mtandao, kila mtandao uliochukua neema yake, uliochukua neema yake, leo hii tunamtoa kwenye shimo la kwanza, tunamtoa kwenye shimo la pili, tunamtoa kwenye shimo la tatu, shimo la nne anatoka, shimo la tano anatoka, hilo shimo la sita anatoka, shimo la sita anatoka, kwenye shimo la saba anatoka, anatoka, yeye na nyota yake vinatoka, anatoka, ndiyo, anatoka, anatoka. Hayo maroho yanamwachia, yanamwachia, hayo maroho yanamwachia kwa damu ya Yesu, yanamwachia hayo maroho, yanamwachia hayo maroho, yanamwachia hayo maroho, yanang'oka hicho kifungo, anatoka kwenye hicho kifungo, anatoka kwenye hicho kifungo, anatoka. Leo hii anapanda nafasi, tunampandisha, anapanda nafasi kwenye hicho kifungo, anatoka, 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 anatoka. Roho Mtakatifu, msaidie mtoto wako, anatoka, anatoka kwenye Hichi kifungo anatoka, anatoka, ndiyo, anatoka, anatoka, anatoka. Naona toka kwenye maisha yako, unatoka nawe kwenye hicho kifungo, unatoka, unatoka na wewe unatoka kwenye roho ya hasara, unatoka pepo wabaya, nguvu za giza, nguvu za giza, roho za kichawi, unatoka kwenye hayo maroho, unatoka popote walipotega uganga na uchawi, unatoka, unatoka. Huyu binti anatoka, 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 anatoka kwenye mtandao wa giza, anatoka, ndiyo, anatoka, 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 anatoka. Aliyekamata elimu yake na mpiga kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, huyu mwanamke tunamkomboa kwenye madhabahu yoyote ile walipomfunga, leo hii anafunguka, anafunguka. Hebu tufungue vifungo vyake. Anafunguka, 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 anafunguka kwa damu ya Yesu. Anafunguka, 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 anafunguka kwa damu ya Yesu. Anafunguka, anafunguka, anafunguka kwenye hicho kifungo, anafunguka. Sema Bwana Yesu, nakamata mtandao ule wa wachawi, ule wa wachawi, wachawi leo hii naangusha, naangusha, navunja, ninafuta ramani zao. Aya, futa, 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 futa hizo ramani zao, zinafutika, zinafutika, zinafutika. Hautakuwa yule, anakuwa salama leo, anakuwa salama, anakuwa salama. Hakuna ugonjwa utakuwa uchukua nafasi kwa damu ya Yesu. Moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa damu. Out. Mpigie Yesu makofi. Sema Bwana Yesu, nafunika nyumba yangu, nafunika watoto wangu, nafunika biashara yangu. Siku ya leo tunaileta ibada mikononi mwako, ibada ya mchana naileta kwako, naileta kwako, naileta kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vita iliyojipanga kuondoa wingu la ibada mahali hapa haitapata nafasi katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi. Msaidieni dada, najua anaenda kazini. Msaidieni, msaidieni huyo, msaidieni.